Tuko na vijana ambao kwamba alhamdulillah, yani wameshika nafasi za wazee, ikiwa katika masala ya ibada wako mbele, ikiwa katika masala ya muamala mzuri wako mbele, ikiwa katika masala ya kutoa wako mbele. Na hivi sasa mkononi mwangu nimeshikilia cheki ya shilingi 20,000. Cheki hii yatoka kwa kijana si mwenzetu, kijana wetu, mwanafunzi wetu mdogo sana. Ameweza kutuletea pesa kama hii ili iwasaidie vijana wetu wa kufagia misikiti. Kwa hivyo moja kwa moja nitachukua nafasi hii kupeana amana hii kwa mweka hazina, ni shilingi 20,000 inshallah.
Anataka toa shukrani kubwa kwa kijana wetu ambao alijitahidi akatoa tabaruki yake. Alhamdulillah, hii inatuonyesha kuwa mwenye kutoa si lazima awe tajiri, ni lazima uwe na moyo wa kutoa. Kwa hivyo hii ni changamoto kwetu sisi sote. Inshallah chochote kidogo iwe tutaweza kutabaruk, at least tutoe sadaka kwa Mungu. Tumkumbuke, tufanye biashara naye. Mungu akwambia kile kidogo unachotoa naye ndo yuaitilia ni baraka ya kile kingine kilichobaki. Sasa mimi kubwa nataka toa changamoto kwa Islamic institutions ambao waweza kutusaidia either kuhamasisha vijana wengine wa mitaa mengine kwa projects hizi hizi za kusafisha misikiti ama kuendeleza vijana kwenye sports upande wa mipira, boxing, swimming. Hizi ni mambo ambazo twajenga future ya watoto wetu.
Sadaka ziko namna nyingi sana. Kijana wetu, ndugu yetu wa mtaani, kijana mwenzetu mdogo ameweza kutusaidia sisi vijana kusafisha msikiti 20,000. Allah amfanyie mambo yake mepesi. Na kuna wengine pia hawana uwezo wa kutoa pesa, lakini kila wakiangalia hizi video kubwa lao kututilia dua, na Mungu pia wazidishie, awape moyo huo huo. Maana kullu maarufi sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Hata kutuombea sisi dua. Na sadaka ziko namna nyingi. Sadaka kwa kutumia nguvu zako, sadaka kutoa pesa, sadaka kwa kutoa fikra. Basi kila atakayekuona video kama hizi hawa vijana awe saa zote akiwaombea, Allah awazidi kuwaongoza, asiwapotoshe. Na wale ambao watakujaribu kuwapotosha hawa watoto, Mwenyezi Mungu asimame na hawa watoto. Wale wanaotaka kuwapotosha watoto wasiweze. Mungu awape fahamu hawa watoto waweze kujielewa wao wenyewe, kutambua baya na kujua kheri ni kitu gani. Ni kitu kizuri sana. Na kila atakayetoa chake kusaidia hawa vijana kusafisha msikiti, aidha kwa dua au kwa pesa au kwa nguvu, basi na wao pia Allah awafanyie wepesi katika mambo yao. Kama tunavyojua majumbani mwetu hatukosi shida, shida nyingi sana, lakini kila mwenye dhiki Allah amtatulie. Hata sisi pia tuko hapa tuna dhiki zetu, kwa haya tunayoyafanya Allah basi atufanyie wepesi kwa kila jambo letu. Watu wameacha usingizi wao, kama tuna ndugu yetu Al-Akhi hapa Gaddafi kutoka Changamwe, Changamwe na Kibokoni mbali sana, lakini amekubali kuja kujumuika sisi katika kheri kama hii. Na yeye pia Allah amfanyie wepesi kwa kila hatua aliyotoka kuanzia Changamwe kuja mpaka hapa kujumuika na sisi, basi Allah amfanyie wepesi kwa kila lake. Na yeye pia naye ana changamoto zake, anataka kuhamasisha watu wa Changamwe kuhusu project kama hizi, basi na yeye pia wenye kuangalia video kama hii basi wasimame na yeye kama tulivyo watu walivyosimama na sisi tukapata uva mbili, tukapata vifaa. Na yeye pia naye siku atakapoanza jambo kama hili, twaomba na watu pia wasimame. Tutaka kila mitaa, kila mitaa watu sampuli hii wajitokeze, tushindane kwa kheri. Iwe Mombasa hii leo misikiti isiwe msafishaji ni mtu mmoja. Kila Jumapili iwe twasafisha misikiti. Mungu atujalie misikiti yote ya Mombasa hii na zaidi ya Mombasa tuweze kusafisha kila wiki.
Leo nina furaha kujumuika na wenzetu kutoka AK with Youth. Kama alivyonieleza au kuniintroduce, mimi natokea maeneo ya Changamwe Muslim Youth ama CMA. Leo nimekuja kujumuika na wenzangu hapa ili kunufaisha zoezi hili. La pili ni kwamba inshallah wiki ijayo Jumapili tutajumuika maeneo ya Changamwe Masjid Taqwa na madrasa ya pale ili kufanya usafi, kuhamasisha vijana, na tunaomba vijana wajitokeze kwa wingi kwa zoezi hilo. Isitoshe, Mnakumbuka watazamaji kwamba takriban miezi miwili AQ walituzuru kule Changamwe na wakatusaidia. Hii itakuwa pia ni opportunity ya kuvisit ule mradi ambao alhamdulillah tumeuanza na unaendelea. Vile vile pia tulieleza katika ile clip yetu alivyokuwa Changamwe kwamba inshallah Sheikh Yusuf Abdi na komiti yake wakipata nafasi watazuru ile plot ya Changamwe Muslim Association ambayo tumeipangia kufanya miradi tofauti tofauti. Kama kutakuwa na mfadhili yoyote, inshallah Mwenyezi Mungu amlete na anufaishe zoezi hilo la hiyo ploti na harakati zote za AQ with Youth za Changamwe na maeneo yote ya Mombasa. Na waomba vijana, wazee wajitokeze kwa wingi eneo letu la Changamwe ili kunufaisha. Ningelikuwa na wenzangu hapa, lakini tunavyozungumza wako katika meeting. Sisi watu tunafanya meeting kila mwezi mara moja, wiki ya kwanza ya mwezi. Hivyo wenzangu najua kwa katika meeting Masjid Taqwa, lakini wamenituma mimi kama mtumishi wao, nimekuja kuleta huno ujumbe, na inshallah Jumapili ijao tarehe 12 tutakuwa tuko Masjid Taqwa na Masjid Raudha na madrasa ili kufanya usafi. Hii yote tunaleta uhusiano mzuri between hizi intercounty na vijana wa Changamwe, tujumuike na vijana wa Old Town. Itakuwa tarehe 11 vijana wa Changamwe tujumuike na vijana wa Old Town. Inshallah tutakwenda mpaka Jomvu na mitaa mingine ya Kisauni na Nyali, kila mahali inshallah.
Tulikuwa na ombi la freezer kwa vijana wa boxing kwa ule mradi wetu wa kuku. Alhamdulillah, huyu kijana mwenzetu ameweza kutusaidia na 20,000. Hii ndio pesa ya kwanza tulipokea leo inshallah, na budget ya freezer ilikuwa ni around 79,000, ile ni ya 650 liters. Kwa hivyo itakuwa imepungua 59,000 inshallah. Kwa yoyote ambaye ataweza kutunufaisha kwa hilo, basi jazake iko kwa Allah.
Katika kumalizia, nilikuwa nataka tukumbushane pia kuhusu ile program ya kutoa vijana walete CV zao kwa AQ with Youth. Hizi CV zikiwa katika ofisi na mikononi mwa AQ with Youth zitasaidia wao wa apply kazi kwa haraka kukitokezea nafasi katika mashirika, katika kampuni za kibinafsi, ama tukisikia kuna kazi mahali kokote. Kwa hivyo changamoto ni kwamba vijana tuzidi kuleta CV zetu, si wa hapa peke yake.
Tuna email yetu, sema na email labda utaiona.
Na kuna email ambayo utaiona hapo inapita katika screen yako. Kwa hivyo yote ambaye atakuleta CV yake inshallah anaweza kutumia hiyo email ikawa stored katika database ya AQ with Youth. Endapo kutakuwa na vacancy mahali kokote watajulishwa, na inshallah tupate ajira kwa vijana wetu. Wa hadha, salamu alaikum. Namrejeshea Sheikh Abu Shuraim kwa dua inshallah.
Na kabla ya dua, tutapenda tu tuwaambie watazamaji wetu wote wale wanaochangia kwa njia mbalimbali ya kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema kutuambia sisi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile ambacho mutakitanguliza kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafsi zenu, basi hiko mutakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mutakipata hali ya kuwa kimekuwa. Utakitoa hapa duniani ni kidogo, lakini ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ukakute faida chungu mzima ambazo kwamba ni kubwa. Kijana wetu huyu ambaye ameweza kutuletea 20,000 hii, 20,000 hii ikifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si 20,000 tena, itakuwa malipo yake yatakuwa ni makubwa zaidi ya kile ambacho kwamba ameweza kukitoa kijana wetu kama huyu. Mwenyezi Mungu amhifadhi kijana wetu huyu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa kusaidia, Mwenyezi Mungu amkunjulie katika maisha yake, ampanulie kazi yake.